Hadisi
By'ukuri uvuga ku bantu batatu.
Inasema inaelekea watu watatu.
Abantu batatu umushebuja yahaye amafaranga ngo badandaze.
Watu watatu ni waliwapa hela wachuuze.
Kandi Abo bantu batatu ntibahawe amafaranga angana.
Hao watu watatu wote hawakupokea hela za ku
Ntibahawe amafaranga angana kuko ntibari banganya ubushobozi, ntibari banganya ubukerebutsi.
sawa sawa, Kwa juu walikuwa hawana compétence moja,
Ariko bose umwe umwe wese yaragize icyo ahabwa.
Lakini kila mmoja alipata hela.
Kandi umwe umwe wese yategerezwa kudandaza izo taranto.
Tena kila mtu alipaswa kuchuuza hiyo talanto.
Uwahawe zitanu aragenda arazidandaza, agenda ararangura i Kampala, aragaruka agira ituro zibiri. Ikindi gihe aca agenda i Dubayi, arasubira aragaruka, aradandaza, za taranto zirunguka izindi zibiri.
Talento tano alienda akachuuza, akaenda Kampala, akaenda Dubai, maanake akafaidika.
Hanyuma uwahawe zibiri nawe nyene ntiyicaye.
Mwenye alipata talento mbili Na yeye hakuikaa,
Yabaye umunyamwete.
Alikuwa mtu mshujaa.
Aragenda mu Ruvumera ararangura.
Akaenda Ruvumera Buyenzi akarangua,
Aragenda mu Rugombo ararangura.
Akaenda Rugombo akarangua,
Ikindi gihe acaja i Makamba, Nyanza-Lac kurangurirayo.
Ingine siku akaenda Nyanza-Lac akarangua, Akaja akachuuza.
Araza aradandaza. Za taranto zibiri ziwe zirunguka izindi zibiri.
Zile talento mbili Zikafaidika talento mbili.
Haba umwe wa gatatu yahawe itaranto imwe.
Ule watatu mwenye alipatwa alikuwa na talento moja, Yeye akawa mtu tu akajikalia tu,
Aca n'ikinebwe. Araraba ati ibyo ari byose nakayampaye dukeyi.
Akatazama, saa zingine nipatia hata talento ndogo,
Ati aka gataranto kamwe none ugakoresha iki?
Aka talento kamoja mimi siwezi kuwachuuzisha.
Ati agataranto kamwe none yambwiye ngo mu mwaka uza azogaruka ndamwereka inyungu, noba nungutse iki mu mwaka uza?
Aka katalento moja mwaka mmoja akatafaidika.
Ngo aca aragenda arakanyegeza.
Akaenda akakaficha, Akaficha,
Arakanyegeza mu ivu. Avuga ati ibyo ari byo byose jewe niyaza nzomusubiza ibyo yampaye, nzomusubiza umutahe wiwe.
Alikaficha mudongo, yeye akasema wakati atakuja mimi nitamrudishia talento yake moja.
Ati ntaco namusubiza umutahe wiwe, none ko umutahe wiwe ntazoba nawuriye.
Yeye akajiambia mimi nikimpatia talento yake moja hakuna tatizo,
Ndamusubije umutahe wiwe nta kibazo.
Mimi nikimrudishia talento yake moja hakuna tatizo yoyote.
Ariko icyo yibagiwe kuko uwo mushebuja yari yabahabwiye ati genda mudandaze mu nzogarukanira umutahe n'inyungu.
Alisahau huyo mfanyakazi wake Alikuwa aliwaambia kwenda mchuuze, basi nitaipatia faida.
Wa wundi rero w'agataranto kamwe, murabizi ko nawe ntiya kubera atakadandaje nyene kagumye ari kamwe.
Ule wa talento moja, Yeye alikaficha mudongo kakabakia ni kamoja tu.
Twasomewe ingene shebuja agarutse vyagenze.
Tulisikia gisi mfanyakazi amerudi, gisi viliendeka.
Uwarafise zitanu akazicuruza zikunguka izindi zitanu.
Mwenye alikuwa na talento tano alifaidika talento tano.
Shebuja aramushimiye.
Shukuru sana.
Aca amwemerera ko azomwongera.
Akamwambia kama atampatia zingine za juu.
Kandi aramubwira ngo niwinjire no mu munezero wawe.
Tena akamwambia aingie na yeye afurahi pamoja na yeye.
Uwadandaje zibiri nawe nyene vyabaye ico kimwe.
Mwenye alikuwa na talento mbili viliendeka hivyo hivyo, Na yeye akamfurahia sana.
Nawe nyene shebuja yamunezererewe. Aramubwira ko azomwongera.
Akamwambia kama kama atampatia talento za juu tena na yeye afurahi na yeye.
Kandi nawe nyene niyinjire mu munezero wa shebuja. Ariko ivyashikiye wa munebwe w'itara yaronka itaranto imwe,
Lakini ule mwenye alificha talento moja,
murabizi ko yayaje arabwira ati narizi ko umuntu akara usarura aho utabivye, urakumakuma ivyo utegeranije, ati ivyo byose ico catumye nza kunyegeza itaranto yawe, akira itaranto yawe.
Sasa akamwambia mwenye mtaji, mimi nilikuwa najua kama uko mtu mkali sana, ndio maana nilificha talento yako mudongo. Sasa chukua talento yako moja, njoo hii.
Shebuja ntiyamushimiye nta na gato.
Yeye manake hakumfurahia hata kidogo,
Yaramukankamiye.
Akamwambia maneno mabaya sana.
Aramubwira ati ahubwo amajambo wivugiye niyo aca gutsindisha.
Yeye amehuzunika sana.
Ati none ko wari uzi ko ndi umuntu akara,
Yeye akamwambia sasa, kama ulikuwa unajua kama mimi ni mkali,
ahubwo ibyo byari kugutera kuja kwiruka ukarondera cane kugira sinzogu. Hari ingabire twaronse.
Tulipata talento.
Nta n'umwe muri twebwe adafise ingabire muri we.
Hakuna mwenye ana talento maisha yake,
Kuko Yesu Kristo yaratanze ubuntu.
Kwa juu Yesu Kristo manake alitupatia
Arafise ingero y'ubuntu atanga kuri umwe umwe wese.
Kuna jinsi kila mtu anampatiaga talento ikitokana na yeye.
Nous avons reçu la grâce selon la mesure du don de Christ.
Manake tulipata utu wa Kristo kutokana na venye Kristo.
Sigura ngo Kristo niwe agera akamenya.
Ingero y'ubuntu akugirira uko ingana.
Maanake yeye Kristo ndio anajua kitu chenye maanake unahitajia maisha yako.
Kandi ntazogusaba ngo uze gukora au-delà de tes capacités.
Tena hata kwambia utumike vingi sana vya kukuvunja kutokana na uwezo wako.
Arazi ivyo yaguhaye, arazi ivyo ushoboye.
Anajua uwezo wako na anajua kitu alipatia. Anajua uwezo wako.
Kora rero bijanye n'ivyo ufise n'ivyo ushoboye.
Tumika kutokana na uwezo wako.
Niyo aba yaguhaye itaranto imwe, ico ashaka ni uko ugenda ukayidandaza ikunguka iyo taranto imwe.
Kama alipatia talento moja, chenye anataka uchuuze na hiyo talento moja ipate ile talento moja.
Ntazogusaba ngo wunguke itaranto zitanu kandi yaguhaye itaranto imwe.
Hata kuomba faidika talento tano na amepatia talento moja.
Ariko urya yahaye itaranto zitanu
Lakini mwenye alipatiwa talento tano,
niwe azosaba vyinshi kuko yamuhaye vyinshi.
yeye atamuomba vingi kwa jua alimpatia vingi.
Bisigura ngo ibikorwa vyiza uhamagariwe gukora
Tuelewe kama kazi nzuri yenye tunahitajia kutumika inatokana na uwezo wako, inatokana na maisha yako.
bijanye n'urwego ugezeko, bijanye n'ubuzima ubayemo uko bumeze. Haleluya!
Amina.
Nta n'umwe muri twebwe adashoboye gukora,
Kila mtu ana uwezo wake.
kiretse abana bakiri batoyi bataratahura.
Tuache watoto wadogo wenye hawajakuwa na miaka mingi kama sisi, lakini sisi wote tuna uwezo wa kufanya vitu fulani.
Ariko twese turafise ico dushoboye. Haleluya!
Amina.
Jewe ndababara cane iyo mbonye umuntu amaze imyaka n'imyaka mu bwami bw'Imana,
Mimi nahuzunika sana nikiona mtu mwenye aisha okoka anamaliza miaka mingi,
wamubaza igikorwa c'Imana na kimwe akora ukakibura.
ukimuuliza kazi ya Mungu anatumika anaikosa.
Akaza iminsi yose kwa Mungu, akaza mu ishengero,
Na kila dimanche anakuja kanisani,
akaza afise mu mpwemu yo kwakira gusa, mugabo ataco ashaka gutanga.
anakuja tu kupokea kupokea, ila hakuna chochote chenye yeye anapana.
Uko siko Imana ishaka ko bigenda.
Hayo ni makosa sana hayo.
Imana irashaka iguhe, ariko nawe irashaka uyihe.
Mungu anataka kupatie na wewe anataka utoe.
Irashaka utange, utange mu byo yaguhaye.
Anataka utoe, utoe mwenye alikupatia.
Ntimutahure cyane cyane ko noba ndiko mvuga amafaranga, oya.
Msijua kama sana sana niko nazungumzia kuhusu hela franga.
Kuko ishobora kuba yaguhaye umwanya, yihe kuri uwo mwanya yaguhaye.
Anaweza kuwa anakupatia wakati, umpatie wakati wenye alikupatia.
Haleluya!
Amina.
Ishobora kuba yaguhaye ubwenge burusha ubw'abantu, nk'uko twumvise ko yari yabuhaye Salomo.
Inaweza kuwa alipatia akili nyingi kuzidia wengine, kama tumesikia kwa Salomo, hizo akili zilipatia saidia wengine,
Ubwo bwenge Imana yaguhaye bufashisha abandi, ariko ntubwicarane muri wewe,
lakini usikae tu bila kufanya kitu chochote.
kuko ataco ubukoresheje.
Kama kufanya chochote
Usa n'urya muntu yabitse itaranto mw'ivu.
huko, kama yule mwenye alikuwa na talento moja akaificha.
Kandi Yesu Kristo azobikubaza, azokubaza ico yakubikije, mbega wabikoresheje iki?
Tena Yesu Kristo atakuuliza tu, atakuuliza tu, atakuuliza cha kupatia na atakuuliza faida ya hicho kitu hicho.
Haleluya!
Amina.
Turiko tuvuga ku mashami yama n'ayatama,
Tuko tunasema kwa mashamba yana matunda na yenye hayana matunda.
ku mashami yama n'ayatama.
Matunda kwa mashamba yana matunda na yenye hayana matunda.
Ngo ishami ryama ararituturira
Shamba lenye lina matunda atalifanyia vizuri.
kugira ngo rishobore kwama amatunda menshi, kugira rishobore kwama ivyamwa vyinshi.
Kwa ajili ina matunda mengi mengi tena sana. Kwa ajili ina matunda mengi.
Twabonye muri uyu mugani abari bahawe itaranto zitanu bakazidandaza, uwari yahawe itaranto zitanu akazidandaza yaratuturiwe vy'ukuri.
Tumeona mwa hii misali mwenye alikuwa na talanta tano alifaidika sana.
Ari n'uwahari yahawe zibiri akazikoresha neza zikunguka, nawe nyene twovuga ko ryabaye ishami rituturiwe.
Na mwenye alikuwa na talenta mbili na yeye alifaidika, lakini alifanyiwa vizuri sana na Yesu Kristo.
Ariko urya yahaye itaranto akayinyegeza,
Ule mwenye alificha talento moja,
ryabaye rya shami ritama,
maana yake ilikuwa ni ile shamba lenye haina matunda.
kandi twumvise ko rizokatwa rigatabwa.
Tena tumesikia kama litakatwa litupwe motoni.
Nawe nyene yaciye mu mwaka niwe taranto yari afise.
Na yeye kanyang'anyiwa na ile talento moja yenye alikuwa nayo.
Haleluya!
Amina.
Turiko turavuga ku vyerekeye ibikorwa vyiza dutegerezwa gukora.
Tuko tunasema kazi nzuri tunapaswa kufanya hapa duniani hapa.
Suzuma mu buzima bwawe, uriko ukora iki?
Tazama katika maisha yako. Huko unafanya kazi gani?
Uriko ukorera iki Imana?
Huko unafanya kazi gani?
Haleluya!
Amina.
Nagenda babwire ko ibikorwa vyiza dukora ari bitanga kuramba.
Nilikuwa naambia kazi nzuri tunafanya hapa duniani utaishi miaka na milele.
Ibikorwa vyiza dukora bizoguhesha kuramba.
Venye tuko tunafanya vizuri hapa, kazi nzuri tunafanya itatuma unaishi milele na milele.
Muti ivyo ubivuze wifatikije iki?
Basi mnaweza mkaniambia John, unatuambia hivyo.
Ndabivuze nishimikije ijambo ry'Imana.
Mimi navisema nikatazama katika neno la Mungu venye linasema.
Ibikorwa vyiza umwami Hezekiya yarakoze,
Mwami Ezekieli kuna kazi nzuri alifanyaga mfalme,
Nibyo byatumye yongerwa imyaka yo kubaho.
ndio Mwenyezi Mungu akampatia miaka mingi ya kuishi.
Yari afite icyo yirata imbere y'Imana.
Alikuwa na vitu gani ya kuonyesha Mwenyezi Mungu kazi yake alifanya?
Igihe umuvugishwa Yesaya aje kumubwira ati: "Imana irantumye ngo tunganye ibyo mu nzu iwawe, raga abana bawe, ibyawe birarangiye, ugiye kuva kuri iyi si."
Wakati mtumishi Yesaya alikuja kumwambia malaika ajiandae kwa juu anataka achukuliwe na Mwenyezi Mungu,
Ngo yaciye yinjira mu cumba,
alifika anaingia katika chumba chake,
ararira, arasenga, ngo yibutse Imana ibikorwa yakoze.
akalia sana, akaomba na akakumbusha Mwenyezi Mungu kazi nzuri yenye alifanya.
Kandi Imana imaze kubona ukurira kwiwe
Tena Mwenyezi Mungu jinsi aliona analia
by'ukuri, akabona ivyo bikorwa ariko aravuga yarabikoze,
na akaona kama hiyo kazi nzuri iko anasema na ameitumika,
vyatumye Imana ihindura ingingo.
ilituma Mwenyezi Mungu anapindua maamuzi yake.
Ihindura ingingo, imwongera imyaka yo kubaho.
Alipindua maamuzi na kumpatia ingine miaka ya kuishi.
Mwiyumvire yaba uwo mwami Hezekiya atasho yari afise yirata imbere y'Imana,
Sasa mjiulize kama mfalme Hezekia alikuwa hana kazi yoyote ya kumwambia Mwenyezi Mungu,
iyaba atabikorwa vyiza yari afise yirata imbere y'Imana,
kama alikuwa akutumika vitu vizuri hapa duniani mbele ya Mwenyezi Mungu,
yari gusenga akaririra Imana, Imana ntiyumva ayo marira yiwe.
angeomba na angelia sana, lakini Mwenyezi Mungu hangefanya chochote,
Ariko ivyo bikorwa vyiza yari yarakoze nivyo vyamuvugiye.
lakini mtetea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya!
Amina.
Ibikorwa vyiza mwene data ukora nivyo bizokuvugira imbere y'Imana.
Kazi nzuri uko unafanya ndio itakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Tabita igihe yari yapfuye,
Tabita, wengine mfano wa pili, wakati alikuwa amekufa,
ibi gihe yari yapfuye, abapfakazi barahaguruka,
wakati alikuwa amekufa amefariki, wengine wakakuja, wengine wamama wakakuja.
baravuga bati: "Uyu mama yaratwambitse,
Wamama Tabita kweli alifanya kazi nzuri,
uyu mama yaratujishiye impuzu araduha turamira kwapfa.
sisi hatutaitika kama atakufa.
Mbega none niyapfa ninde azobandanya kutwambika?
Sasa akifa naye mwenye atashona nguo za kuvaa zetu,
Mbega niyapfa ninde azomusubirira mu gishingo?"
akifariki naye mwenye atamrudilia mwenye kazi ya kushona nguo.
Abapfakazi baravuga ati: "Ko ata wundi muntu tubona w'umutima mwiza nkawe muri kano karere?"
Wamama wakasema hakuna mwingine mtu mwenye tunaona kama Tabita.
Umwe muri bati: "None dukora iki?"
Sasa wakajiuliza wenyewe, tufanye nini?
Ati umwe ati: "Jewe ndazi intumwa ishobora kuzura abapfuye."
Mama mmoja akasema mimi najua mtu mwenye anaweza kumfufua.
Ati: "Iyo ntumwa ninde?"
Wakamwambia sasa nani atakufufua?
Ati: "Iyo ntumwa ni Petero."
Akamwambia ni Petro ndiye atamfufua.
Ati: "Twatevye rero." Baca baja inama mu bapfakazi:
Akasema, wakajiambia sisi tumekawia.
"Dutume ko Petero aza muzure kuko ntituvyemeye."
Wakafanya kikao cha kutuma Petro kuja kumfufua.
Petero bamutumye ko yaraje, aramuzura, Tabita asubira kuba muzima,
Petro akaja, wakamtuma akaja, akamfufua Tabita akakuwa mzima,
aronka iyindi myaka yo kubaho.
akapata ingine miaka ya kuishi.
Ivyo bikorwa vyiza yari yarakoze nivyo vyamuvugiye.
Hiyo kazi nzuri ndio ilimtetea mbele ya Petro na mbele ya Mungu.
Ivyo bikorwa vyiza yari yarakoze nivyo vyatumye abo bapfakazi bahaguruka.
Hiyo kazi nzuri ilikuwa inatumika ndio ilituma hao wamama wanashimama wanamuita Petro.
Mbega uyu munsi wewe ni bande bohaguruka ugize ingorane?
Sasa nayo maisha yako ikiwa na problem, naye mwenye atashimama.
Ni bande bagiriye neza vyotuma bahaguruka kugira ngo bagukure mu ngorane?
Ni watu gani ulitendea mazuri wenye watashimama kwa ajili ya kutoa mwa hiyo hali mbaya?
Iyumvire, usuzume mu buzima bwawe.
Na wewe jiulize, utazame katika maisha yako.
Haleluya!
Amina.
Ibikorwa vyiza bene data biraduhesha kuramba.
Matendo mazuri yanatuma unaishi milele na milele.
Ibikorwa vyiza bitwongereza imigisha,
Matendo mazuri utapata vitu vizuri maisha yako,
ariko mwumvise ko biratwongereza kuramba.
tena utaishi milele miaka mingi, utaishi milele na milele.
Biratwongereza kuramba. Haleluya!
Amina.
Umwami Dawidi yarakora ibikorwa vyiza.
Mfalme Dawidi alikuwa akifanya mambo mazuri sana.
Imana iraraba, burya novuga ko yamwongereje imyaka yo kuramba.
Mwenyezi Mungu akamtizama, anaweza kusema kama na yeye aliishi milele na milele miaka mingi,
Yongerereje ingoma yiwe imyaka n'imyaka.
kwa juu alituma ufalme wake unaishi milele na milele miaka mingi.
Uwatwigishije ijambo rya mbere
Mwenye alitufundisha neno la kwanza
byanyibukije igihe Dawidi yaronkeye isezerano yuko atazigera abura uwo mwana wiwe mu ruvyaro rwiwe rwo ku ngoma.
amenikumbusha ahadi ya Dawidi yenye alikuwa alipata kama hata kosa mtoto wake katika ufalme.
Uyo munsi ingene vyashitse Imana ikamuha iryo sezerano,
Jinsi nilifika akapata hiyo ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Dawidi ngo yararavye abona aba mu nzu y'amasederi.
Daudi alitizama akaona manake anaishi nyumba ya masedre.
Aravye abona mu nzu aba mu nzu nziza cane.
Akatizama anaishi nyumba nzuri sana.
Mugabo ngo Asanga ngo ihema ry'Uhoraho, isanduku ry'Uhoraho riba mu ihema.
Akatizama akaona eneo ya Mwenyezi Mungu manake inaishi mtante.
Bimutera ikibazo.
Akahuzunika sana.
Ariyumvira ati: "Ni gute jewe noba mba mu nzu nziza, ariko isanduku ry'Uhoraho ikaba mu ihema?"
Akajiuliza, je, mimi naishi nyumba nzuri lakini eneo ya Mwenyezi Mungu inaishi katika tante?
Aca rero yiyumvira kubaka ingoro, kubakira ingoro Imana.
Ndio akajiuliza sasa kujengea eneo ya Mwenyezi Mungu.
Hanyuma uwari hafi yiwe yari umuvugishwa Natani.
Mtumishi wa Mungu Natani
Aramuhamagara.
Akamwita Dawidi.
Amupartaja ico ciyumviro, ico cifuzo ciwe afise.
Dawidi akamwambia manake hilo lengo lake,
Aramupartaja iyo projet yari afise.
Akamwambia hiyo projet yake, lengo lake.
Ati: "Je naravye, mbona ntibibereye ko jewe noba mu nzu ifise ubwiza kurusha isanduku ry'Imana."
Akamwambia mimi nimetazama, Nikatazama nikaona mimi siwezi kuishi nyumba nzuri kuzidia eneo ya Mwenyezi Mungu.
Ati: "Nico gituma niyumviriye rero kubakira ingoro Imana."
Ndio maana nimejiuliza kunini kujengea Mwenyezi Mungu.
Umuvugishwa Natani avyumvise yumva ni iprojet nziza cane.
Mtumishi wa Mungu Nathan akaona kweli ni lengo lizuri,
Aca aramubwira ati: "Kora ico wumva mu mutima wawe cose."
Akamwambia Daudi, fanya chenye unasikia katika roho yako.
Imana nayo mw'ijuru iba yamaze kuvyumva.
Mwenyezi Mungu mbinguni akawa amevisikia,
Arabona uwo mutima Dawidi afise.
Akatazama roho ya Dawidi,
Arabona iryo shaka, urwo rukundo Dawidi ayikunda.
Akatazama hiyo upendo wa Daudi.
Maze ngo mw'ijoro iragenderera Natani.
Wanasema usiku Mungu akatembelea Nathan.
Imana igendera umuvugishwa Natani.
Mwenyezi Mungu akatembelea Nathan, mtumishi wa Mungu, akamwambia iti,
Maze iramubwira iti, ati: "Nabonye imigabo myiza y'umusavyi wanje Dawidi.
Akamwambia niliona lengo lizuri la Dawidi mfalme.
Nabonye ko yifuza kunyubakira ingoro.
Nimeona kama alikuwa anataka kunijengea sehemu nzuri.
Nabonye ko agomba guhesha izina ryanje icubahiro."
Nimeona jinsi alikuwa anataka kunijengea fasi pazuri pa kuikaa mimi.
Ati: "Genda umubwire.
Akamwambia kwenda umwambie,
Ubanze umwibutseyo namukuye.
Umwambie kwanza vyenye mimi nilimpendea maisha yake,
Ubanze umwibutse ko namukuye inyuma y'intama ari umwungere.
Umkumbushe fasi nilimtoa nyuma ya kondoo,
Ati: "Nkamuzana nkamuha izina rya rurangiranwa, nkamwicarikana hamwe n'abahambaye."
Nikamleta nikamtoa nyuma ya kondoo nikamfanya mfalme.
Ati: "Umwibutse yuko nashize abansi biwe munsi y'ibirenge vyiwe, nta na hamwe yigeze aja ku rugamba ngo aneshwe."
Tena umkumbushe kama yeye aliteketeza waadui wake wote.
Ati: "Rero mubwire uti yabonye umutima wawe, yabonye iyo ntumbero nziza ufise yo kumwubakira."
Tena umwambie kama nimeona roho yake na nimeona upendo wake na lengo lake lizuri la kunijengea.
Ati kandi umubwire uti: "Ariko si wowe uzoyubaka iyo ngoro.
Lakini mwambie sio wewe utanijengea,
Iyo ngoro izokubakwa n'uwo mu ruvyaro rwawe."
mtoto wako ndio atanijengea.
Ati: "Ariko nguhaye isezerano.
Lakini nakupatia ahadi.
Ntuzigere ubura uwo mu ruvyaro rwawe aba ku ngoma ya Isirayeli.
Hiyo ahadi ikamwambia hautakosa mtoto wako na atakuwa mfalme katika Israeli.
Mwumve iryo sezerano yahawe Dawidi.
Na mwe mjiulize hiyo ahadi yenye Mungu alimpatia.
Iryo sezerano yarihawe kubera iyo intention nziza gusa, iyo projet nziza yo gushaka kubakira Imana.
Hiyo ahadi aliipata kwa jua alikuwa na lengo lizuri la kujengea Mwenyezi Mungu.
Murabizi ko na Mesiya ari mu ruvyaro rwa Dawidi.
Mnajua kama Mesia na yeye iko katika familia ya Daudi.
Bisigura ko Dawidi n'uyu munsi aracari ku ngoma.
Na maana yake ni kama hivi hata leo Daudi angaliki mfalme.
Dawidi aracari ku ngoma.
Daudi angaliki mfalme
Kuko Mesiya Yesu Kristo ari mu ruvyaro rwa Dawidi.
kwa juu Mesia Yesu Kristo yuko mfamilia ya Daudi.
Dawidi, Yesu Kristo niwe waganje uyu munsi.
Yesu Kristo ndio mfalme leo, Lakini anatoka familia ya Daudi.
Ariko ni uwo mu ruvyaro rwa Dawidi. Muribuka ko aba impumyi zo muri Isirayeli zari zarabihishuriwe.
Mnajua kama vipofu vya Israeli vilikuwa vimepata hiyo ahadi.
No mu gutaka bazavuga ngo: "Yesu, Yesu, Yesu, mwana wa Dawidi, ngirira ikigongwe."
Wakati kile kipofu Bartimayo alikuwa anasema Yesu, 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 mtoto wa Daudi, nifanyie upendo.
Ibikorwa vyiza vya Dawidi.
Niko nasema katika kazi nzuri ya Daudi.
Nivyo vyamutumye aronka iryo sezerano yuko uruvyaro rwiwe ruzohora ku ngoma.
Ndio vilituma anapata hiyo ahadi ya kusema kama familia yake ndio itabakia iko mfalme.
N'uyu munsi urwo ruvyaro rwiwe ruracari ku ngoma ko Mesiya ari ku ngoma.
Na leo familia yake ingaliki mfalme kwa juu Mesia ndio mfalme.
Haleluya.
Amina.
Ibikorwa vyiza, bene data.
Kazi nzuri, shami ya matunda mazuri itafanyiwa vizuri.
Ngo ishami ryama ararituturira. Ukora ibikorwa vyiza, Yesu Kristo aravyongereza.
Mwenye anafanya kazi nzuri, Yesu Kristo atampatia mambo mazuri.
Ukora ibikorwa vyiza, byiza.
Mwenye anatumika kazi nzuri, Yesu Kristo atampatia vingine vingi sana.
Ukora ibikorwa vyiza, Yesu Kristo arabirambisha.
Mwenye anafanya kazi nzuri, Yesu Kristo atampatia kuishi milele na milele.
Yesu Kristo azorambisha ivyo bikorwa.
Yesu Kristo maana yake atakupatia milele na milele kutokana na kazi yako.
Haleluya.
Amina.
Suzuma mwene data ibikorwa uriko urakora.
Tazama maisha yako, kazi hiyo unatumika.
Uri ishami ryama canke uri ishami ritama?
Uko shami la matunda wala lenye halina matunda?
Ukisanga uri ishami ritama,
Ukiona kama kuna shami lenye maana hauna matunda,
ukisanga uri ishami ritama muri kino gihe,
ukijikuta uko shami lenye halina matunda kwa hiyo wakati,
uyu munsi jewe ndakubwira, ndaguhamagara guhindura.
Leo mimi nakupatia uwito wa kupindua.
Birashashoboka.
Inawezekana kupindua.
Birashoboka ko uyu munsi ufata ingingo.
Inawezekana kama leo unaweza kupata decision.
Uti uyu munsi jewe mfashe ingingo yo gutangura kwama ivyamwa,
Unaweza kujiambia mimi tangu leo nataka niwe na matunda mazuri.
kugira ngo ube muri ayo mashami ayama ivyamwa maze azotuturirwe.
Kwa juu umoyo mashami yenyewe atafanyiwa vizuri.
Haleluya.
Amina.
Wumvise ko ukaba utama ivyamwa, niwaguma gutyo,
Kama ukibakia hivyo hivyo,
uburuhiro uzokwakwa n'ivyo wari ufise.
maanake watakunyang'anya hata venye ulikuwa navyo.
Haleluya.
Amina.
Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana nitanga kubaho no gupfa.
Neno la Mungu linaniambia Mungu ndio anapana maisha na anapana kifo.
Ni ukuvuga ko hari abantu Imana iraba,
Ni kusema kuna watu wenye Mwenyezi Mungu anatazama,
ikaraba ku isi igasanga ntaco bayimariye,
akitizama duniani anaona kweli hao watu hawafai.
igahitamo kubatahukana.
Anafika anapatia kifo tu.
Kuko mwibuke ko twarungitswe aha ku isi nk'abambasaderi b'Imana.
Kwa juu mjue sisi tuko wa ambassadors wa Mwenyezi Mungu hapa duniani.
Twaje aha ku isi kugira ngo dukore ibikorwa vyiza.
Tulikuja hapa duniani kwa ajili tumika kazi ya Mwenyezi Mungu nzuri.
Twaje ngaha ku isi kugira ngo dukore ibikorwa, twamamaze ubutumwa bwiza.
Tumekuja hapa kwa juu tufanye kazi nzuri na tuseme neno la Mwenyezi Mungu.
Hari abo rero Imana iravye ibona ko batariko bakora ivyo bikorwa,
Kuna watu wenye Mwenyezi Mungu akitazama anaona hawafai kabisa.
ikaba Imana yabaraba ikabona barahinduye inzira, baravuye ku nzira y'ukuri,
Ikiwatizama naona hawana lengo la Mwenyezi Mungu, basi nawaita tu wanakimbia.
ikabatahukana. Haleluya.
Amina.
Reka nsubiremwo cane cane iki c'umu ambasaderi.
Acha niseme kitu cha kwa manake ambassador.
Iyo cafashe umuntu ngo aje kugiserukira mu kindi gihugu kanaka, camurungitse nka ambasaderi,
Nchi fulani ikituma mtu fulani kama ambassador mwingine nchi,
uyo mu ambasaderi yashitseyo,
hiyo ambassador akifika mwa hiyo nchi,
niwe ahitamwo inyifato.
yeye ndo atajiuliza jinsi ya kuishi.
Arashobora guhitamwo guserukira vy'ukuri ico gihugu camurungitse,
Anaweza kusema hata mimi kweli niwe mserukizi wa nchi yangu halisi.
hanyuma igihe ciwe kirangiye
Wakati wake ukiisha,
akagaruka mu gihugu cari camurungitse.
atarudi mu nchi yake ilikuwa ilimtuma.
Ariko hari n'abandi ba ambasaderi
Lakini kuna wengine wa ambassadors
bashika mu gihugu iyo barungitswemo gukoreramwo,
wanafika mu nchi fulani yenye waliwatuma kutumikia emo,
kubera bakoze nabi,
kutokana na kazi yao mbaya,
igihe co kugaruka mu gihugu cari cabarungitse kigeze,
wakati wakirudi, maanake mandat yao ikiisha kurudia nchi yao, hawatarudi, hawatarudi,
ntibagaruke, ntibagaruke, bagaca bisabira ubuhungiro muri kiriya gihugu cari carabakiriye bagiye gukoreramo,
maanake watajibakilia mwa hiyo nchi yenye walikuwa wanatumikia emo,
canke bakaja gusaba ubuhungiro mu kindi gihugu.
au watafute zingine nchi watakimbilia emo.
Abo ni bamwe mu bantu Imana yarungitse ku isi.
Hao ni watu wenye Mungu alitia hapa duniani.
Imana yabarungitse ku isi ifise intumbero,
Mungu aliwatia hapa duniani katika lengo la Mungu,
ariko bashitse ku isi bakunda isi,
lakini wakifika duniani walipenda dunia,
bakwishitse ku isi bakundana n'ivy'isi.
walipenda vitu vya dunia sana.
Rero mu mpera zabo ntibazotahuka mu ijuru iyo bavuye,
Sasa katika maisha yao, mwisho wa maisha hawataenda mbinguni, wataenda kwa Satani.
bazotaha kwa Satani. Nabo nibo ba ambasaderi nariko ndavuga batakoze mission yabo neza, badatahuka mu gihugu cabatumye.
Ndio hao ambassador wenye walitumika kazi mbaya na wakawa wakimbizi.
Haleluya.
Amina.
Amen. Ibikorwa vyiza.
Kazi nzuri.
Natanguye mvuga ngo mbega ibikorwa uriko urakora birashimisha Imana?
Nilianza kusema kazi yako yenye unafanya Mungu anaifurahia.
Waronse umwanya wo kwisuzuma,
Ulipata wakati wa kujiuliza
nivyaba bihesha icubahiro ivyo uriko urakora,
kama kweli ni kazi nzuri yenye Mungu anafurahia,
uwitege gututurirwa, uwitege kwagukirwa, uwitege kwagurirwa imbibe, uwitege kuduzwa, uwitege gushirwa hejuru, uwitege promotion.
kweli utafanyiwa vizuri sana, utafanyiwa vizuri sana, utafanyiwa vizuri sana katika maisha yako. Utapandishwa juu, utapandishwa juu na Mwenyezi Mungu, Utapata promotion.
Haleluya.
Amina.
Ariko rero abo navuze uwo kwiyumva kuri muri wa mugwi w'amashami atama,
Ukijikuta huko kwenye shamba lenye halina matunda,
je ndakubwiye ko uyu munsi ari akazi kawe, akaryo keza ko guhindura.
mimi nakuomba uwe na mapinduzi.
Uyu munsi n'akaryo kawe keza kugira ngo uhinduke,
Tangu hii saa nataka kweli upindue,
Ukore ivyo Umwami agushaka gukora.
Ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ukore akazi k'ubwami bw'Imana.
Fanya kazi ya ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Ukore ibijanye n'umuhamagaro wahamagariwe.
Fanya kazi kutokana na lengo la Mwenyezi Mungu.
Ukore ibijanye n'amaresponsability Imana yaguhaye.
Fanya kazi na kutokana na venye Mungu alikupatia.
Imana ibahezagire abumvishe ijambo mwese.
Mungu awafanyie vizuri wenye walisikia hii neno la Mwenyezi Mungu.
Reka dusenge Imana kubwira ijambo.
Acha tuombe.
Muhaguruke.
Tusimame.
Data mwiza, turacaye imbere yawe tugushima kuko uri Imana iduha ijambo ryayo kugira ngo ridukize, riduhindure, riduhanure, riduhe ubugingo, ritumurikire mu buzima bwacu bwa misi yose. Mana waturemye tuzi, ukaturema ukaturungika kuri iyi si kugira ngo tugukorere ibikorwa byiza. Ndasenze nsengera ishengero ryawe, ndasenze nsengera ubwoko bwawe buri ngaha Mana. Umwe umwe wese amaze kwitahura ahari, umwe umwe wese amaze kwitahura umugwi arimwo, ko ari ishami ryama canke ritama, umwe umwe wese umushoboze gufata ingingo bijanye n'icari Mana. Abasanzwe bari amashami yama Mana, ndasenze ngo uburushirizeho kubatuturira. Abasanzwe bari amashami yama Mana, reka ubatuturire maze barushirizeho kwama ivyamwa vyinshi. Ariko Mana, abasanzwe nabo batari amashami yama, ndabasengeye Mana kugira ngo uyu munsi bashoboze gufata ingingo yo guhinduka, batangurane nawe urugendo rushasha, urugendo rwo kugira ngo bakore ibikorwa vyiza bizotuma ubwami bwawe bwaguka, bizotuma izina ryawe rihabwa icubahiro. Urakoze Mana yacu, ndagushima ko inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo rishitse. Bana natwe Mana, iri jambo rishike mu bugingo bwacu, ntituryumve gusa ariko turigendere. Ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo nsenze, amen.